Hello mambo, karibu sana Magie Kitchen. Kama we ni mgeni hapa, karibu sana. Leo tupike cocobite tamu na yenye ladha nzuri sana. Mahitaji yetu ya leo: mayai matatu, mafuta kiasi, unga, vanila, sukari, baking powder na cocoa powder. Nimeandaa bakuli langu na leo nitatumia mayai matatu, nitaweka yote kwa pamoja, halafu nitaongeza sukari. Nimetumia sukari nyeupe, unaweza ukatumia hata sukari ya brown, haina shida. Kwa pishi la leo nitatumia sukari nyeupe, ni nzuri. Na nimeongeza mafuta. Baada ya hapa nitaanza kuyachanganya mayai yangu pamoja na sukari pamoja na mafuta. Utatumia kifaa chochote kwa ajili ya kuchanganya mchanganyiko wako. Nitachanganya vizuri kama unavyoona, naendelea kupiga piga mchanganyiko wa sukari, mayai pamoja na mafuta. Na mkono wangu unaelekea upande mmoja. Utachanganya hivi kama unavyochanganya mchanganyiko wa keki, na ukifika hatua kama hii, mchanganyiko wangu unakuwa upo tayari. Kwa hiyo hapa naongeza vanila kijiko kimoja, halafu nitaongeza cocoa powder yote, na nitaanza kuendelea kuichanganya vizuri mchanganyiko wangu. Nitauchanganya kama hivi, kama unavyoona mpaka hapa mchanganyiko uko tayari. Kwa hiyo nitaanza kuweka unga. Nimeuchekecha unga ili uwe unapata space hewa na usiwe na mabonge bonge wakati wa kuchanganya. Kwa hiyo nitauchekecha hivyo, na kama unavyoona zimebaki chenga chenga hapo. Kwa hiyo nitaweka pembeni. Pia nimeongeza baking powder kijiko kimoja na nitaendelea kuchanganya. Nimeanza kwa kuchanganya na kijiko kama hivyo. Nitachanganya vizuri kama unavyoona unga wote umejichanganya vizuri. Nimeongeza unga tena uliobakia, na sasa nitaanza kukanda kwa mkono. Sitaukanda kama ninavyokanda maandazi, ila bali nitakuwa nachanganya. Kumbuka usiukande, uchanganye unga. Mpaka hapo mchanganyiko uko tayari, na nitausambaza kwenye kisukumio ili nianze kukatakata, na nimeusukuma kama hivyo. Leo nitakata round shape na nitatumia glasi yangu hiyo ya bati kuanza kukata shape zangu za leo. Kwa hiyo nitakata leo, biskuti zangu zitakuwa za duara. Kama hivyo, na baada ya hapo nitaziweka kwenye baking tray langu kama hivyo. Nitapanga vizuri kwenye baking tray kama hivyo. Asanteni sana mnaoendelea kusubscribe, na shukuru sana kwa kuwa wanafamilia wapya. Naomba muendelee kunisapoti hivyo hivyo, na kama utapenda video yoyote na au unapenda recipe yoyote, usisite kucomment hapo chini ili niendelee kukupatia kile unachokipenda. Na kwenye biskuti zangu za leo kuna baadhi ya biskuti nimeweka kama hivyo. Nitaweka kwenye oven kwa nyuzi joto 180, moto wa chini na wa juu. Baada ya dakika 15 zinafaa kwa chai, Party snacks, ni wewe tu. Mpaka wakati mwingine, bye.